Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ROMYJONS. Siku ya jana by the way, kuliweza kutokea bwana na hili gumzo kwenye Instagram ya Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti picha ambayo by the way ni kama ambavyo inaonekana hapo. Sasa katika hii picha bwana, watu ni wengi kweli kweli ambao walikuja na kuweka komenti zao. Mmoja kati ya watu ambao walikuja na kuweka comment ni ROMYJONS, kaka wa Diamond Platnumz. Yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusika katika kucomment kwenye hii picha. Sasa stori za watu zilikuwa ni nyingi sana baada ya hii comment ya ROMYJONS kwenye hii picha ya Zuchu. Na watu walikuwa wanamsupport ROMYJONS kwa kitu ambacho amekisema kwamba bwana Zuchu ni moja kati ya watu ambao watu wengi wanasemaga kwamba ni mrembo na nini, lakini shepu ndo hajabarikiwa. Na wakawa watu wengine wanamshauri kuwa Zuchu bwana aende Uturuki wakaongeze kashepu kidogo, lakini ndo hivyo, Zuchu anasema yeye hataki kwa sababu mwili wake anaukubali sana. Wengi wanatamani kuwa na mwili kama hako, lakini ndo hivyo, wao hawajabarikiwa. Kwa hiyo Zuchu ambacho yeye anacho, kuna mwingine ambaye yeye hana na anatamani kuwa kama Zuchu. Sasa Zuchu ameposti hiyo picha, hakuandika chochote kile. Alafu ROMYJONS akaja akasema shepu ndo huna mwaya, akaweka emoji ya kulia na kucheka kwamba bwana Zuchu amebarikiwa kila kitu, anabarikiwa kipaji, amebarikiwa sura nini fresh, lakini shepu ndo hana mwaya. Sasa lakini kitu kingine pia ambacho watu wanasema kwamba Zuchu pia hajabarikiwa nacho ni nini, maziwa au sio matiti. Kwamba bwana matiti pia Zuchu hana, anayo madogo sana. Sasa baada ya ROMYJONS kuwa amesema hivyo kwamba bwana umebarikiwa kila kitu, kipaji nini kila kitu, lakini shepu ndo huna mwaya. Zuchu akaja akamjibu ROMYJONS kwa kumwambia kwamba na mdogo wako ndo anapenda hivyo kaka. Unaona bwana kwamba mdogo wako ambaye ni Diamond Platnumz, wewe unaniona mimi sina shepu, wewe unaniona mimi kama mdada ambaye si napitwa na mambo mengi ya sasa hivi kwa sababu kuna massage kuna manini, kwa nini nisiende kufanya? Zuchu anasema kaka yako ndo anapenda hivi nilivyo. Unaona bwana, kakako ndo anapenda hivi nilivyo. Sasa hiyo story iliweza kuvuma sana, kila mmoja akawa anazungumzia na nini, jamani ROMYJONS hivi, ROMYJONS vile. Sasa lakini sasa hivi kitu ambacho ROMYJONS bwana ameamua kukifanya ni kwamba amefuta ile comment yake kwa sababu inaonekana sasa yeye kama alikuwa anatania, lakini ndio hivyo watu wameishadadia wengi. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu naona nimeona njia ya kwenda mto Jordan. Akaja akasema du, ile kitu nampeaga Diamond Platnumz mbona haipo hapo katikati. Hapa mwingine akaja akasema nyie kuna watu wachokozi, Zuchu usivae hivyo bwana mwaya tu pensi ndo tuna kwamba Zuchu usivae hivyo mwaya tu pensi ndo tunakutoa unakuwa kama kamtoto. Akaja akasema kwamba anasemaje? Anasemaje huyo? Watu wameandika hapa comment za matusi tusi sana yani. Kwa sababu kwamba katikati ya miguu yako kuna njia. Huyu akaja akasema haki, anasema kwamba haki haumbioni, kwamba haki kweli haumbioni Chibu Dangote. Jamani sijui maana gani huyu. Mwingine akaja akasema mdomo koma mimi, mdomo koma mimi. Hajaweza kuweka chochote kuhusiana na Zuchu kwa sababu kwamba kidunchu jamani, eti cha mchanganya, eti cha shindanishwa na tembo. Okay, kwamba Zuchu ni mdogo lakini anashindanishwa na Harmonize kwa sababu sasa hivi Zuchu anasema wanawake wenzake kiukweli atawaonea tu, yeye ni bora ashindanishwe na wanaume kwenye swala zima la muziki. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa bize na kwamba ukiwa bize unasema maneno kwamba ukiwa bize unasema maneno kama haya, basi angalia hata profile picture uliyoweka ya mtoto, unamkosea heshima mtoto uliyemweka kwenye DP yako. Ka badilisha, weka yako.
Sijui hapa na maana gani jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, ila huu wembamba hapana jamani, mapaja hayakutani. Anasema hiyo space ni kubwa sana bwana. So huyu hapa yeye ameweza kukataa wembamba wa Zuchu, anasema huu wembamba hapana, mpaka mapaja hayakutani, hiyo space ni kubwa sana. Huyu akaja akasema kwamba what a space. Akaja pia akasema kwamba haki unaweza mpitisha mtoto hapo na asiguse. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema hiyo shepu kama ya Nicki Minaj. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema kwamba unamcheka hivi. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba huo ndio uongo kusema eti hiyo shepu kama ya Nicki. Sasa kwamba nani anaweza eh. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba jaza nafasi zilizoachwa wazi. Akaja pia akasema kwamba hello ladies, jaribu tu kufungua Insta story yangu hautajuta. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani Zuhura. Anasema huyo Zuhura please come perform in Mombasa. Anasema kwamba much love from Mombasa. Okay. Kwa sababu kwamba hizi tambi hujui ni chakula unaweka kichwani wewe. Hapa akasema kwamba peace ya Diamond Platnumz masikini bosi wangu kachapwa juujuu. Mwingine pia akaja akasema ise ningekuwa kama kwamba lingekuwa kama la Muna Love tungekoma. So huyu hapa anasema Zuchu angekuwa na shape kama la Muna Love tungekoma sababu angekuwa analiringishia kweli, lakini yeye anasema analizika na jinsi ambavyo alivyo. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.